Katika kuhakikisha watu wote wanashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi, KAMISAA wa sensa ya watu na makazi kwa upande wa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza ameelezea jinsi zoezi hilo lilivyoendelea, ambapo wananchi wamehamasika vizuri na kujitokeza kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa. Ameyasema hayo huko nyumbani kwake Tunguu mara baada ya kumaliza kuhesabiwa na makarani wa sensa, ambapo amesema maswali katika dodoso yalikuwa mepesi na ya kawaida ambayo yatatumika katika mipango maalumu ya maendeleo.
Nafasi na mimi kuwa miongoni mwa waliohesabiwa katika sensa hii ya watu na makazi ya mwaka 2022. Pamoja na kwamba mimi nahusika na maandalizi na mipango na usimamizi, lakini na mimi ni mwananchi, kwa hivyo nimetumia haki na wajibu wangu wa kuweza kuhesabiwa. Zoezi la kuhesabiwa lilikuwa rahisi kwa sababu masuala yenyewe sasa na mtiririko wake ulikuwa ni mzuri. Ni masuala ya kawaida, lakini yaliwekwa katika mpango maalum ambao lengo lake la kawaida ni kupata taarifa ambazo zinaweza zikasaidia serikali katika kupanga mipango ya maendeleo, mipango ya maendeleo yanayohusu huduma za kijamii, yanayohusu huduma za kiuchumi, yanayohusu elimu, yanayohusu mazingira, lakini vile vile taarifa ambazo baadaye zinatumika katika kufanya maamuzi, maamuzi ya nchi, maamuzi ya mkoa, maamuzi ya wilaya, lakini vile vile maamuzi hata katika level ya chini ya uongozi, lakini maamuzi hata katika level ya mtu binafsi, kwa sababu kujua taarifa sahihi na taarifa za sensa inasaidia kupanga mipango ya kimaisha hata katika level ya kaya na familia, lakini hata level ya juu. Lakini vile vile taarifa ambazo tunazitumia kawaida katika kupima utekelezaji wa malengo yetu ya nchi tuliyojipangia katika vipindi vya muda mfupi na vipindi vya muda mrefu, lakini vile vile malengo ya kimataifa ambayo nchi yetu Tanzania imeamua kuyakubali, yakiwemo yale ya Umoja wa Mataifa, ya Umoja wa Nchi za Kiafrika, ya Afrika Mashariki na ya SADC. Kwa hivyo zoezi hili limekwenda smooth kwa upande wangu mie kama familia, limekwenda vizuri sana. Lakini vile vile nikisema kwa upande wa kwa nafasi yangu kama kamisa, tokea jana tumeanza zoezi baada ya saa 6:01, na vijana wangu walikuwa tayari kwa katika maeneo na tumetembelea katika maeneo. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa katika uwanja wa ndege na bandarini, tumeona jinsi ambao tumewahoji wasafiri mbalimbali kutimiza ile moja katika dodoso ambalo linatumika kwa ajili ya kuwahoji wageni, dodoso maalum la jumuiya, dodoso jumuishi lile la, kwa hivyo ambalo tunalitumia kwa ajili ya watu waliokuwa katika mazingira maalum. Lakini vile vile vijana walikuwa katika maeneo ya mahoteli, walikuwa katika nyumba na nyumba za wageni, walikuwa vile vile katika maeneo ya dago, walikuwa katika maeneo wanaoishi vijana wenye mazingira magumu na vile. Lakini sambamba na hayo maeneo mengine kama ya ulinzi kwa utaratibu wake maalum yamehojiwa, na hospitali na sehemu nyingine. Kwa jumla zoezi lilikuwa zuri kwa upande wa kitaifa, lakini kwangu mimi masuala haya ambayo yalikuwepo ni masuala ambayo lengo lake ni kutoa taarifa ambazo zitasaidia katika maendeleo ya nchi yetu.
Aidha, amesema kwa upande wa serikali na jamii kwa ujumla imejipanga vizuri katika kukamilisha zoezi la sensa linafanikiwa kwa hali ya juu na kufikia uchumi wa kati wa nchi.
Sisi kwanza niseme tumejipanga. Tumejipanga vizuri, serikali imejipanga vizuri, private sector imejipanga vizuri, wananchi wamejipanga vizuri, lakini vile tumepata msaada mkubwa sana wa wanasiasa na viongozi wa dini na viongozi wa kijamii. Kwa hivyo taarifa imefika kwa wananchi kwa wingi na wananchi wameelimika, na wananchi walikuwa wanangojea tu ile siku ifike, saa ifike ili waanze. Ukiangalia hata leo wananchi wengi wanaozungumza, kila mtu ana hamu wadadisi wafike nyumbani kwake. Lakini vijana wetu tumewafunza, wameweza kwenda vizuri tu na hizi tablet, lakini vile vile wanategemea wanakwenda kuhoji watu mbalimbali, pengine tukawa kama bandarini kule unakwenda, wengine walikuwa hawana taarifa kama pengine tungelihoji kwa wakati ule, walitegemea pengine tungalihoji asubuhi, lakini baada ya kufahamishwa wamefanikiwa. Kama nilipofika nini uwanja wa ndege, mwakuta na wazungu hawajui Kama wanakuja wamesafiri, wengine wanangojea kusafiri, wengine wameteremka, lakini sasa hawakuelewa kama kutakuwa na zoezi lile, lakini tulivyowaambia wamefurahi. Unajua tatizo lenyewe ni kwamba mifumo, sisi kila nchi inakuwa na mfumo. Sensa inafanywa katika taratibu za kimataifa, lakini kila nchi inakuwa na mfumo. Wengine wanafanya miaka 5, wengine wanafanya miaka 10. Walioendelea zaidi una update tu information zako katika mtandao bila kuja karani akakuuliza. Huko Ulaya ndio wanakufanya. Na sisi tutafika huko. Tukimaliza sensa hii, maana yake habari zote zitakuwa ziko kwenye mtandao. Kwa pengine sensa ya baadaye hamtaona makarani, mtakuja kuona watu wana update information zao. Na huko ndo tunakokwenda. Na ndio maana tukachanganya sensa hii na anwani za makazi ili kuja kupata mfumo ule wa kimataifa ule ambao sasa data zinasema ziko mikononi. Yes, sensa ambayo serikali itapata taarifa nyingi sana za msingi ambazo zitatumika kwa ajili ya maendeleo yote ya nchi. Kwa sababu kwa kutumia teknolojia tutapata taarifa sahihi na za haraka na ambazo tutatumia sisi wenyewe, itatumia private sector, serikali private sector, lakini vile vile jumuiya za kimataifa zitatumia. Lakini vile vile tutakuwa na taarifa ambazo zitasaidia sana uchumi wa kisasa, uchumi wa pato la kati. Sekta ya ujenzi ni sekta moja muhimu katika uchumi wa pato la kati. Sasa tukiwa na taarifa nyingi zinazohusu sekta ya ujenzi, tutasaidia kupata viwanda vingi ambavyo vina support sekta ya ujenzi, kwa hivyo uchumi utakuwa. Lakini vile vile huduma za kijamii, kwa sababu tutakuwa tuna mahitaji halisi ya elimu, mahitaji halisi ya afya, mahitaji halisi ya serikali itaweza kupanga mipango mizuri. Lakini vile vile tutaweza kureview sheria na sera zetu, kwa sababu tutakuwa tunajua mapungufu yale na mgawano wa rasilimali, kwa hiyo tutaweza kupanga rasilimali. Zaidi ya hayo, tunategemea vile vile baada ya sensa hii nchi itapiga kasi sana katika uchumi wa kidijitali, digital economies, kwa sababu unapojua taarifa, unapokuwa na taarifa za anwani za makazi, unatoa nafasi kwa mfumo mpya wa uchumi, ule uchumi ambao muuzaji anakaa katika kiwanda chake, mnunuzi anakaa nyumbani, wanawasiliana, mnunuzi anapelekwa bidhaa nyumbani chini ya mlango wake. Kwa hivyo na hizi sasa mna fursa nyingi, mna fursa za usafiri, mna fursa za IT, mna fursa za masoko, mna fursa za ajira. Kwa hivyo tunategemea zaidi kwa kupanga mipango mizuri, nchi itabadilika kulingana na mahitaji yake mapya ya mfumo huu mpya wa uchumi. Lakini sensa ndio itakayosaidia sasa kufika huko tunakokwenda.
Sambamba na hayo, ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kuhesabiwa ili kuisaidia serikali kupata mipango ya maendeleo pamoja na kuhakikisha taarifa zinazotolewa ni sahihi ambazo zitaleta maendeleo.
Wito kwa wananchi, wananchi tunaelewa kwamba wananchi wa Tanzania ni waelewa, wananchi wa Tanzania ni wasikivu, wananchi wa Tanzania wanapenda maendeleo, wananchi wa Tanzania wanapenda umoja. Kwa hivyo kwa umoja wetu sasa, hili jambo ni jambo letu, tujitokeze kuhesabiwa, makarani wetu watawafata. Na jana ilikuwa ni usiku wa kigezo tu, yani na kwa kitaalamu tunasema reference day. Sensa inaendelea, sensa itaendelea leo, siku ya kwanza, siku ya pili, almost mpaka siku ya 6 au ya 7 kulingana na kubwa eneo na maeneo. Kwa hivyo wananchi, mnachotakiwa ni kwamba kazi na maisha yaendelee, pamoja na kwamba leo ni holiday, lakini kama hukuhesabiwa leo usichukulie kama usa. Makarani wakija, toa nambari yako ya simu, mtapanga wenyewe siku gani watakufata, au mwenyewe vile watakuletea fomu. Ikitokezea kwamba hutokuwepo, basi ile fomu utakuwa ushaweka taarifa muhimu sana za kifamilia ambazo hata kama utakuwa hupo, mtu utakayemwacha atasaidia kuweza kwenda vizuri na makarani. Kwa hivyo wananchi, hili ni jambo letu, ni jambo letu kwa maisha na mustakabali wa taifa letu. Sote tunahusika, watoto, wakubwa, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana, sote, hakuna mtu asiyotaka maendeleo, na Tanzania mpya imejizatiti katika maendeleo. Kwa hivyo tutoe taarifa, tushiriki. Baada ya kushiriki tutoe taarifa sahihi, tuhesabiwe mara moja ili hesabu yetu iwe sahihi, tupate taarifa ambazo tunazihitaji sana kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo tunashukuru kwamba hamasa inaonekana mitaani, vijijini, mijini kwa kubwa, wananchi wana hamu, lakini tukamilishe sasa kwa kuhesabiwa ili lile lengo ambalo tunalitaka la kupata taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu lifikie, na asiyebakie mtu hata mmoja atakayeishi katika ndani ya mipaka ya Tanzania atakayebakia bila kuhesabiwa. Sote tuhesabiwe na tutoe taarifa sahihi.